Kichaka fulani kikiwa kinawaka moto, Musa akaanza kushangaa shangaa, hiki ni kitu gani? Akaambiwa sogea. Akayaona maono hayo aliyokuwa anayaona, akaambiwa nenda ukanitumikie, kawalete wana wa Israeli, maana shida yao nimeiona, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu hicho hicho ndicho Mungu baada ya kukuona unatumikishwa. Kuna wengine walikuwa wanatumikishwa na pombe, wengine walikuwa wanatumikishwa na ukahaba, wengine hasira, wengine ghadhabu, wengine uchoyo, wengine hiki. Mungu alikutumia mtu kwa kupitia neno lake, akakwambia toa maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo, na ulikubali, umeyatoa maisha kwa Bwana Yesu Kristo, na wewe unajiita, ninajiita, nimeokoka, ninaenda wapi? Kama ninaenda mbinguni kwa kuitika wito niliyoambiwa na Mungu, na mimi nikasema hapa nimekubali, nitamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno alilopewa Musa, alipewa neno la Kutoka ile Kutoka 23 mstari wa 25 na mstari wa 26 unasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, atayabarikia maji yenu, chakula, hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yenu, na miaka yenu nitaizidisha. Bwana Yesu asifiwe. Maneno aliyoambiwa Musa kwamba hakutakuwa na tasa mwenye kuharibu mimba na miaka yenu itazidishwa, ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi. Na akasema utaondolewa ugonjwa. Kama uko hapa unasumbuka na magonjwa, ni kutokuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu alichubuliwa msalabani? Alifanyika kuchubuliwa maumivu ili wewe uishi maisha siyo ya kuuguaugua. Kwa nini Yesu alikufa kwa muda mfupi, miaka 33 badala ya miaka 120, 70 na kadhalika, ili wewe uishi maisha marefu? Na kwa nini uishi maisha marefu? Ili umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Isifikie mahali unakata tamaa kwamba ni bora kufa. Pale Igogo kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Bora Kufa. Hayo ni maneno yananenwa na mtu aliyekata tamaa. Kwa nini unakata tamaa sasa? Sitafakari njia zako zilizosababisha mpaka ikafikia mkono wa Mungu kana kwamba uko pembeni. Lakini nakwambia hivi, usikate tamaa, Mungu yuko pamoja na wewe. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu hawezi akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kumtumikia Mungu sio swala la kusikia kumtumikia Mungu ukaona hii ni kazi ya kina Pastor Buhawa, ya kina Pastor kutoka Kigoma, Pastor kutoka hapa hapa akina sisi. Kumtumikia Mungu sio uchungaji. Kumtumikia Mungu ni kusema Mungu, niko hapa, utakavyoniambia ndivyo nitakavyofanya. Na Mungu ameahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni furushi moja lenye mambo mengi. Kwa mfano, ili Mama Buhawa, ili mchungaji Buhawa apate kufanya kazi vizuri, mama lazima amtunze. Mimi najivunia mrembo wangu, nilivyo hivi ni yeye. Kwa hiyo ninayo amani ya Mungu. Haleluya. Kama mambo hayaendi, sio upande wake, ni upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ameahidi ukimtumikia anabariki chakula chako. Magonjwa na maradhi na nini yanatokana na maji tunayokunywa na vyakula tunavyokula kila siku. Ukiamua kumtumikia Mungu, kama kesho wanakwenda kuhubiri Nyahingi, wanamhubiri Kristo, watapata kiu, watapata njaa, kila watakachokunywa Kila watakachokula wale tu kiko salama, maana Mungu ameahidi. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Alichokisema ni hicho hicho. Kama chakula mlichoandaliwa, kama maji uliyoandaliwa yana sumu au yana nini, watashangaa maadui zako watakapokula. Utakapokula wewe unanenepa, unasonga mbele, ndipo watakapojua kwamba Mungu wa huyu mtu yupo. Kwa hiyo na sisi tuokoke. Bwana Yesu asifiwe. Kaza mwendo katika kumtumikia huyu Mungu. Na utumishi sio kuhubiri tu, ni pamoja na kuwa chapu katika kufanya kazi hapa ndani. Kuna watu mpaka sasa hivi, sio hapa tu, hata nako hudumu, tangu waingia kanisani hawajui kanisa linasafishwa lini, hawajui wageni wanakaribishwaje, wanajiingiza kwenye kukaribisha wageni, bado wanawatukana hata wao wageni wanaondoka kanisani. Usiingie kwenye huduma isiyokuhusu, chagua huduma inayokuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukihudumu kwenye huduma ambayo Mungu amekupa, Mungu ameahidi thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, hii ni saizi yangu. Haleluya. Hii ni saizi. Chagua saizi yako, lakini usikae fwa.